Siku moja baada ya mtoto Anna Zambi ambaye alifichwa taarifa za vifo vya wazazi na ndugu zake watatu kuonyeshwa makaburi waliozikwa ndugu zake waliopoteza maisha katika ajali mkoani Tanga, viongozi wa serikali wamefika kumfariji na kumtia moyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufika Goba, wilaya ya Ubungo, jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto anayeshughulikia ustawi wa jamii, Mheshimiwa John Jingu amemtaka mtoto Anna kuamini serikali na Watanzania ni ndugu zake na watakuwa naye bega kwa bega.
Huyu mtoto wetu ana ndoto nyingi, ametoka kufanya mtihani, bila shaka atafanya vizuri kwenye mtihani yake. Kwa hiyo kama serikali tunachukua jukumu hilo la kuratibu na kuhakikisha kwamba anaendelea na anafikia ndoto zake. Kwa hiyo Anna, usiwe na wasiwasi. Nimesikia hapo ulikuwa unaongea na mjomba, nakwambia wote hawa ni wazazi wako. Serikali yako ni mzazi wako. Serikali haitakuacha. Serikali imeamua kuchukua jukumu hilo ambalo ni la kwake kimsingi kuhakikisha kwamba mahitaji yako ya kukua kisaikolojia, kimwili, hata huko kwa mama mdogo utakapokuwa, hatutaondoa, tutakuwepo pia.
Kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam ukiwakilishwa na Katibu Tawala Bwana Abubakar Kunenge, ambaye amesema kama kamati ya ulinzi na usalama mkoa huo watahakikisha wanamsimamia mtoto Anna katika safari yake ya kwenda kwa mama yake mdogo mkoani Arusha.
Kwa serikali tuna utaratibu, kuna kamati ya ulinzi na usalama wa mtoto Dar es Salaam hapa ipo ya mkoa na Arusha ipo. Kwa hiyo mkiona tunakuja ni utaratibu wa kufanya kazi pamoja, wala msijisikie wanyonge. Nia ni kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunaweza kumsaidia binti yetu aweze kufikia ndoto zake.
Mungu anakukumbuka. Anakumbuka wewe ni mtakatifu wa jina wa mtakatifu kwa wale wa Roma. Ni mtakatifu Anna. Wewe usisimame peke yako. Kuna mtakatifu mbinguni anayekusimamia. Sio kwamba hili jaribu wamekuacha, hapana.
Naye mwakilishi wa familia ya Zambi ameishukuru serikali kwa ushirikiano ambao wamemuonyesha tangu mwanzo mpaka sasa baada ya mtoto Anna kupata taarifa, huku akiomba kuendelea kumsaidia ili aweze kutimiza ndoto zake za kuwa mwanasheria.
Ni kigumu, Anna akiwa hana taarifa yoyote, kila mtu anauliza itakuwaje, lakini baada ya kumpokea jana, bado kuna kwa kiasi kikubwa serikali na jamii imekuwa pamoja na sisi katika kutufariji. Kwa hiyo tunazidi kufarijika mpaka dakika hii, tunamshukuru Mungu. Lakini kama familia, jana jioni pia tulifanikiwa kukaa kikao pamoja, manake tulisema hatuwezi kufanya jambo lolote kama mtoto hatakuwepo. Kwa hiyo jana jioni tulifanya kikao cha familia na baadhi ya vyumba tumefungua pia jana jioni baada ya Anna kufika, kwa sababu yeye sasa ndo mwenyeji wa hapa nyumbani. Kwa hiyo na kupata taratibu nyingine na kuangalia tunapataje custodian ya mtoto, na kwa kiasi kikubwa sisi tuliamua tumpe uhuru aamue yeye angependa wapi.
Wenu wote kwa kunisaidia na kwa kuguswa na jambo langu, na naombeni muendelee na moyo huo huo wa kunisaidia mpaka nitakapofikia mwisho, nitakapotimiza ndoto zangu. Nami nawaahidi mkiniruhusu na mkinisaidia, nitasoma kwa bidii nami nije niwasaidie wenzangu wengine waliokumbwa na matatizo kama ya kwangu.